Kaimu kamanda kikosi cha jeshi 831 Mgulani JKT Meja Heri Mwakalebe amewaasa wanafunzi wa shule ya sekondari Jitegemee kujiepusha na vishawishi na mienendo hatarishi katika umri wa ujana na badala yake wajikite katika elimu wanayopatiwa ili kutimiza ndoto zao. Meja Mwakalebe amesema hayo Machi 3, 2022 wakati wa kufunga mafunzo ya ukakamavu kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Jitegemee iliyopo Mgulani, Dar es Salaam, ambapo amesema mafunzo hayo wayatumie kujijenga kimwili, kiakili ili kufanya vizuri katika masomo yao.
Viko vishawishi vingi vya kuelekea katika ujana. Yako makundi mtakutana nayo mtaani huko ambayo yatawafundisha, yatawapa elimu nyingine tofauti na hii ya huku ya shule: wizi, kuvuta bangi, kufanya mapenzi kwa umri wenu. Ninawaasa leo kwamba mjiepushe na hivyo vitendo vyote ambavyo vinaweza vikawaharibia maisha yenu. Hakika nimefurahishwa sana na namna shule inavyowaandaa ninyi vijana wetu kukabiliana na changamoto ya dhana halisi ya mabadiliko ya tabia kwa kuwajengea msingi imara wa mapambano dhidi ya ujinga, maradhi ya umaskini na pia dhidi ya uvivu ambao ndio chimbuko la kushindwa kutimiza malengo ya wengi kwa wakati. Endeleeni kushikilia mafunzo mliyopata na kuyageuza silaha ya kupambana na adui wa kwanza ambaye ni ujinga. Mafunzo haya yana faida kubwa kwa mwili na afya ya akili. Miongoni mwa faida zake ni kudumisha nidhamu. Kama tulivyoona vijana, nidhamu yao ni kubwa, japo kwa muda mfupi. Hata wazazi mnaweza mkaanza kuona tofauti. Na wapongezeni pia kwa uamuzi wenu wazazi uliowawezesha kuwaleta watoto kujiunga na shule hii inayotoa elimu bora na inayosisitiza nidhamu, maadili, uzalendo na umoja. Ni uamuzi mzuri tena wa kizalendo, kwani ni kweli shule hii ina maadili halisi ya jamii kupitia jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Hongereni sana wazazi kwa uamuzi huu.
Aidha, Meja Mwakalebe ameongeza kwa kusema kuwa dhima kuu ya mafunzo hayo kwa kila mwaka ni kumjenga mtoto katika maadili mema na ni msingi wa mafanikio katika maisha.
Mafunzo haya kama nilivyosema, yana dhima kuu ya kumjengea mtoto maadili mema ili elimu anayopata iweze kumsaidia. Ni vema kutambua kuwa elimu inakwenda sambamba na mwanafunzi kuwa na nidhamu na maadili mema. Nidhamu ni msingi wa mafanikio katika maisha. Hivyo elimu ya darasani iende sambamba na kupandikiza chembe chembe za nidhamu na uzalendo kwa mtoto. Matokeo yake ni mwanafunzi kuwa mtu bora katika maisha yake.
Naye kaimu mkuu wa shule Meja Mao Warioba amesema mafunzo hayo ni miongoni mwa mikakati iliyowekwa na shule ya sekondari Jitegemee ili kuwaandaa wanafunzi wapya wanaojiunga kila mwaka ili wawe na utayari wa mwili na akili katika kujifunza.
Kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na wale wa kidato cha tano. Baada ya mafunzo haya, wanafunzi wanaingia kwenye mfumo wa masomo rasmi wakiwa na utayari na utimamu katika miili yao kuweza kupokea masomo ya darasani, lakini pia na masomo mengine wanayokutana nayo wakiwa katika elimu yao ya sekondari hapa Jitegemee Sekondari. Ndugu mgeni rasmi, Mbele yako ni wanafunzi 125 wa kidato cha kwanza na wanafunzi 12 wa vidato vingine ambao wamehamia kutoka shule nyingine. Wanafunzi hawa wamejiunga na Jitegemee Sekondari mwaka 2022. Kwa utaratibu wetu kama shule, tunaanza na mafunzo ya ukakamavu ambayo wameyafanya ndani ya mwezi mmoja, na mafunzo haya yanaendana sambamba na utaratibu wa Wizara ya Elimu ambao unatuelekeza kwamba wanafunzi wanapofika shule kunakuwa na orientation weeks. Ndani ya hizo orientation weeks, na sisi Jitegemee Sekondari tunawafanyia orientation ya ukakamavu. Ukakamavu huu kama ulivyoona mgeni rasmi, unawawekea utayari na uharaka wa kupokea mafunzo yao wanapokuwa darasani. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi hiki sasa wanafunzi wetu wana utayari wa kuweza kujifunza na kuelewa kwa haraka zaidi, kwa sababu akili zao sasa zimekuwa trained kuweza kunasa vitu kwa haraka sana.
Hata hivyo, idadi ya wanafunzi 125 wamejiunga na shule ya sekondari Jitegemee, huku wanafunzi 12 wakihamia kutoka maeneo jirani na hivyo wapo tayari kuanza masomo yao kwa mwaka 2022. Shule ya sekondari Jitegemee iliyopo chini ya usimamizi wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, mbali na kujikita katika utoaji wa elimu bora, pia imejidhatiti katika utoaji wa fursa za maendeleo kwa wanafunzi wake.
Sambamba na mafunzo haya kuwasaidia katika masomo yao ya darasani kuweza kuelewa kwa uharaka zaidi, pia shule yetu ina programu nyingine ambazo tumezianzisha na nyingine tunaendelea kuzianzisha. Kwa hiyo ili mwanafunzi aweze kuzifanya zote, akifanya mafunzo ya darasani kwa maana ya ule mtaala wa elimu, lakini pia kuna mtaala ambao unagusa mambo ya kujitegemea, elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo ili wanafunzi wetu waweze kuyafanya mambo yote, lazima wawe na uwezo wa kupata ratiba. Tuna bustani ya mboga mboga. Ile bustani inahudumiwa na wanafunzi, lakini wanafunzi hawa wasingeweza kuihudumia kama hatukuwaandaa na kuwatengenezea utayari wa kufuata ratiba. Baada ya kuwaandaa wanafunzi hawa, wako tayari sasa kufanya masomo ya darasani, lakini pia wana uwezo wa kufanya kazi za bustani kama elimu ya kujitegemea, na pia kwa wale ambao wako day wana nafasi sasa ya kufanya kazi hizi wakiwa nyumbani. Akirudi nyumbani hawezi kuwa legelege, ana uwezo wa kuanzisha bustani yake tuta moja ambalo linaweza kusaidia nyumbani kupata mboga.
Kutoka Mgulani JKT Temeke, Dar es Salaam, mimi naitwa Floren Rutahiwa. Asante.
Ni paredi kutoka uwanjani kidato cha kwanza 2022. Naomba majukwaa yote tuweze kusimama, tusiache kuwashangilia kwa vijana wetu hawa.